Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wa kipindi cha Manara Hour, ni ndani ya Manara TV, na leo pengine labda kinaweza ikawa kipindi cha kwanza kukiona ewe mtazamaji kushuhudia baba na mwana wakifanya mahojiano. Ni mara chache sana imetokea kwetu Tanzania. Haji Sunday Manara, nipo hapa kukuletea dakika kadha wa kadha na mzee wangu ambaye kwa mujibu wa taratibu za kiuandishi na maadili ya taaluma yetu siwezi kumtambulisha kwenye kipindi kama baba, ingawa ndio babangu mzazi. Kwa hiyo nitakuwa namtambulisha kwa jina lake. Sunday Manara, karibu sana mzee wangu.
Asante.
Watu wana swali moja wanaliuliza au wanalisema, are you best player of all time wa football Tanzania?
Kwa kweli sijui, lakini siamini kama mimi ndio the best player wa wakati wote. Naamini mchezaji mzuri, nilikuwa mzuri, nimefanya mengi mazuri, lakini sidhani kama mimi ndio the best player wakati wote katika nchi hii. Huku nyuma kulikuwa hamna television, hamna radio, hamna magazeti mengi, kulikuwa na wachezaji wengi wazuri ambao mimi nimejifunza vitu vingi sana kwa wao, na mpaka nimekuwa star, nimepata mirathi yao mingi katika uchezaji wa mpira. Sasa siwezi kusema mimi ni mzuri kuliko wao.
Kwako wewe nani alikuwa best player au katika maisha yako toka umeanza kuangalia wa nyuma yako mpaka wakati huo unacheza mpaka ulipoacha mpaka leo, ukiambiwa taja best player of all time wa Tanzania unaweza kumtaja nani?
Haji, ni swali gumu sana hilo, lakini labda niseme among the players ambao nilikuwa nikiwaamini mimi ni wazuri sana ni pamoja na kina Bwana Abushiri ambaye ni kaka yetu mgonjwa hivi sasa, kulikuwa na kina Maulidi Lunga, kulikuwa na Gibson Sembuli rafiki yangu, Arthur Mambeta kutoka Sunderland. Hawa are the main the best players, na sisahau kina John Limo Sheriff, ambao watu wengi katika hao nimewanyang'anya vionjo vyao na nimewaiga mambo mengi sana, na hawa naamini mimi walikuwa wengine wana wazuri zaidi labda kuliko hata mimi. Kila mtu na wakati wake.
Wakati unacheza mwishoni mwa 60, miaka 60 mpaka 70, kulikuwa na wachezaji wengi wakubwa kama uliomtaja hapa Maulid Lunga, lakini tulimsikia mchezaji mmoja miaka zamani anaitwa Emily Kondo. Emily Kondo unamzungumziaje? Maana yake naambiwa naye pia uliiga sana baadhi ya vitu kutoka kwake.
Sheikh, huyu mtu alikuwa na hatari sana. Emil Kondo ni mtu ambaye alikuwa ana sifa ambazo sasa hivi sizioni kwa wachezaji wote tuliokuwa nao. Alikuwa kama Faruda vile, maanake mwili wake mwepesi, ana reflex za ajabu, ana maamuzi mepesi, lakini ana nguvu sana. Uchezaji ule sasa hivi haupo. Uchezaji ule unatakiwa ucheze muda mrefu, alafu upate na walimu wazuri wa kukuelekeza makosa, jambo ambalo sasa hivi katika wachezaji wa sasa hivi hatulioni kuelekezwa na walimu. Tumekuta wachezaji tu akisifiwa mara mbili mara tatu, hakosolewi, amekuja kuwa mchezaji mpira mkubwa, basi sifa zinamlewesha haraka haraka, na matokeo yake anakuwa hana ule uzuri ambao labda angekuwa anakosolewa ungetimia.
Generation ya sasa imweke Emily Kondo kumfananisha na staili gani ya uchezaji kwa wachezaji ambao tunawajua wa Tanzania?
Labda Haji niseme tu hamna, inatosha niseme hamna kwa generation ya hivi sasa. Kweli kwa wachezaji wazuri bwana, wana uwezo mkubwa, lakini kuna vitu ambavyo vimepotea katika mpira, havionekani kabisa. Mimi naamini labda kama ningekuwa na picha nikazionyesha za wale watu ndio labda ningeweza kueleweka na watu. Hamna mtu kama Emil Kondo, hamna mtu kama Mbwana Bushiri. Mbwana Bushiri anaangalia huku mpira anapeleka huku, anatoa pasi anavyotaka, lakini kila saa anadanganya watu. Wachezaji hawapo kabisa, imepotea elimu ile.
Maulid Dilunga Eusebio naye alitajwa kwa mmoja wa wachezaji bora kabisa kwa kutokea Tanzania. Ulicheza naye kwa miaka mingi. Kitu gani special alikuwa nacho labda sisi ambao hatujapata kuona miguu yake na kichwa chake?
Dilunga Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Moja sifa yake kubwa Dilunga, alikuwa kila anapofunga goli anaanza kulishangilia goli kabla mpira hujavuka katika nyavu, ambalo jambo hilo sasa hivi hulipati. Dilunga anapokuwa na mpira akiwadanganya watu, basi akaenda kufunga goli, yeye mwenyewe ana hakika ile goli hata atoke nani hawezi kulidaka, anashamshangilia, na mara nyingi akifanya hivyo. Ni jambo ambalo sasa hivi halipo.
Skill zake, speed, alikuwa mchezaji mwenye skill.
Dilunga alikuwa na speed za kawaida sana, lakini alikuwa na kudanganya kwingi sana. Anapokuwa na mpira, anapotizama, anapokwenda sivyo mpira, hata mkikaa watu wanne watano atawapiteni tu. Lakini vile vile Dilunga alikuwa ana pasi nzuri sana. Na wakati huo kumbuka, Dilunga akikaa mbele, Dilunga nikikaa mimi, akikaa na Gibson Sembuli na Kitwana mbele pale, lazima goli ipatikane. Lakini mastermind alikuwa ni Dilunga. Na mimi kwa kupitia wao ndio walikuwa kazangu, walinifundisha mambo mengi sana, nikaiga baada ya vionjo vyao. Mimi labda niseme tu, watu wengi hawaelewi, labda leo niseme hapa, nimewashinda wenzangu katika mimi kwa kukopi. Mimi akitokea mtu anafanya jambo zuri la uchezaji wa mpira, basi ajue ile jambo si la kwake tena. Nitalikaa nyumbani, nitalifikiria, nitaliwaza, nitaanza kulifanya practice na mpaka nitalifanya modification, na siku nitakapoingia uwanjani itakuwa ni mali yangu, jambo ambalo wenzangu wengi hata wachezaji wa sasa hivi hawana hilo, hawana uwezo wa kukopi, hawana uwezo wa kukaa peke yao kuwaza. Hilo labda ndio sifa ambayo wenzangu wengi nimewashinda.
Abdallah King anaitwa Kibadeni, alikuwa na mpaka leo rafiki yako, mmedumu katika urafiki mkiwa mshaingia katika utu uzima. Hebu tupe kuhusu Abdallah Kibadeni, King Puta, anayetajwa na rekodi ya hat-trick ya mechi ya Yanga na Simba.
Abdallah King Kibadeni kweli ni rafiki yangu, lakini si rafiki tu, niseme ni ndugu yangu, kwa sababu tumejuana miaka mingi, labda miaka tukiwa wadogo, kabla tujaingia hizi timu kubwa za Yanga na Simba, tukikaa wote, yeye akicheza Hanoi Ilala, mimi nikicheza Buguruni Staff Buguruni. Hiyo nazungumzia katika miaka ya 65, 66 huko. Huyu bwana toka akiwa mtaani huko alikuwa ni mtu ambaye mwenye spidi kali sana na mpira, na alikuwa anaumudu sana mpira. Bahati nzuri mwenzangu akaenda Sunderland au labda Simba, na mimi nikawa Yanga. Na kabla hapo tulikutana hata Kariakoo, yeye akichezea Kahe, timu ya mtaa Mchikichi pale na Mchikichi na mtaa gani? Mchikichi na nafikiri na Kongo, Mchikichi na Kongo. Mimi nikichezea Nkinya, ilikuwa mtaa Mafia hapa karibu na Koreto hapo. Baadaye mimi nikaenda Yanga na yeye akaenda Simba, ambayo ilikuja baadaye kwa Sunderland. Huyu bwana alikuwa ni mchezaji mwepesi sana na alikuwa ndio alama kuu ya klabu ya Simba. Ni bahati mbaya tu viongozi wote waliokuwa wanamjua ubora wa Simba na alivyoitumikia Simba, yule bwana alistahili kuwa na sifa nyingi sana au aheshimiwe sana katika klabu yake ya Simba, lakini bahati mbaya amekuja viongozi ambao hawakuwepo wakati Kibadeni anafanya yale mambo, na sasa hivi ndio viongozi, hata thamani yake imepoteza. Alikuwa na uwezo mkubwa sana Kibadeni katika Sunderland, na aliweza kushika mpaka timu ya taifa Tanzania tukimtegemea wakati mwingine namba 10. Mwepesi, ana mbio, hana nguvu sana, lakini alikuwa na spidi kali sana. Na ukweli ni kwamba alikuwa anatusumbua sana Yanga, lakini wakati sisi tukicheza Yanga ile ambayo sisi tulikuwa imetimia na Sembuli na Dilunga na Kitwana, Kibadeni hajawahi kutufunga hata mara moja, mpaka ulipotokea mgogoro wa Yanga kugawanyika, timu ya Yanga ikawachezaji wote wakatoka Yanga pamoja na mie, Sembuli, Gibson, ndipo Yanga ilipofungwa goli 6-0 ambazo ndio hizo zinazungumziwa mpaka sasa hivi. Lakini Yanga kama Yanga ikiwa imetimia, hatuja mgogoro, hatukuwahi kufungwa, japo alikuwa mchezaji mpira mzuri sana Kibadeni.
Ali Yusuf alikuwa fullback wa Young Africans, na Athman Kilambo fullback wa Young Africans. Why acheze Ali Yusuf Kilambo akae nje, au why acheze Suleiman Saidi Sanga akae nje Boy Weekends? Kwa nini ilikuwa mwalimu wakati fulani na anaacha wachezaji walikuwa wanatajwa bora zaidi?
Hapana, Kilambo alistahili kuwa namba 2 wakati wote, lakini umri ulivyokuwa umekwenda tukagundua spidi imepungua, Halikadhalika na Boy. Lakini fullback ambaye mwenye sifa za kuaminika, mwenye sifa nzuri alikuwa ni Kilambo Athumani mpaka timu ya taifa Tanzania. Selim Ali Yusuf alikuja kuchukua nafasi ya Kilambo wakati Kilambo amekuwa tayari na umri ushakwenda, na kule kwa Boy umri ushakwenda, lakini huko nyuma miaka mechi zote zile kubwa kubwa, tukiagiza timu kutoka Brazil, tukiagiza timu kutoka Uingereza, wapi, alikuwa ni Boy Weekends na Kilambo, huko namba 2, huko Boy 3.
Hebu tuje kwenye swali la msingi. Ni kweli unahusika direct na mgogoro wa kuvunjika kwa Yanga na kupatikana kwa Pan Africa, na pia unahusika direct na mgogoro wa Simba kuvunjika na kupatikana Red Star kwa maana Nyota Nyekundu? Yaani wewe nafasi yako ni ipi katika migogoro hii mikubwa ya mpira iliyotokea kwenye vilabu vya Yanga na Simba?
Labda nianzie na Young African. Young African walikuwa na mategemeo makubwa sana kuwashinda Enugu Rangers. Mimi nilikuwa ndio mchezaji ambao tegemezi sana katika timu ya Young Africans. Nilikuwa mimi na Gibson Sembuli, wakati huo tulikuwa na kina Abdurahman Juma na Kitwana kadhalika. Mechi ya Enugu Rangers tulivyo draw, hatukufungwa. Kumbuka tulitoka draw kule kwao na hapa tukatoka 1-1. Kwa hiyo ile goli moja la nyumbani walifunga sisi ndio likasababisha wenzetu kuendelea mbele. Enugu Rangers baada ya kutufunga Young Africans au kutoa Young Africans, hamna hata timu nyingine ilipata na draw mpaka alikuwa bingwa wa Afrika mwaka ule. Ilikuwa ni timu nzuri, lakini mategemeo ya wanachama wa Yanga ilikuwa lazima tushinde. Na bahati mbaya tulikuwa na mwalimu Tambolea. Tambolea alivyoulizwa katika magazeti, moja kwa moja hakujibu swala kwamba tumefungwa kimpira. Alisema kuna watu wamewahujumu, na watu hao wamehujumu kupitia viongozi wa kina Mangara Tabu, Shiraz Sharifu na wengine viongozi wa Yanga ambao walitaka yeye Tambolea aondoke. Kwa hiyo hawa ndio walifanya mpaka wachezaji wa Yanga washawishi tusifungwe.